Pole sana dada. Lakini hayo umesababisha wewe. Ni kweli, kwa sababu mtu akifa wafiwa hupata maumivu, na baada ya kuzika tu watu usahau na mambo mengine yanaendelea. Sasa dada, hivi utakaa na hii hali mpaka lini?
Patrick, hebu jaribu kuwa na imani. Ungeenda nilipokuagiza, huenda angekuwa kwenye hali yake ya kawaida mpaka sasa.
Ni sawa swala la imani. Lakini vipi maiti ikianza kuoza? Tuambie nini majirani? Maana itaanza kutoa harufu ndani.
Hata usiwe na wasiwasi. Hapa nilikuwa nakusubiria wewe, kuna sehemu naenda. Na nikirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Lakini mimi naogopa sana mzee.
Nakuacha hapa nyumbani. Usiondoke mpaka nitakaporudi.
Sawa. Nimekuelewa.
Shoga yangu, yani huwezi amini leo kakangu alivyochanganyikiwa. Sijui shida nini, anakimbia ovyo, ana hema, sijui shida nini. Nikimuuliza shida nini, sijui kuwa, sijui utavaa viatu vyangu, sielewi anachoongea.
Yule ni mtu mzima, kama amekwambia hivyo basi utakuwa una tatizo kweli. Cha kufanya wewe mwache tu apumzike kwanza, alafu baadaye kaa chini umuulize tena. Mimi na imani atakwambia tu.
Achana na hata kijanileta hicho. Vipi ratiba shule nasemaje?
Mwambie sana kuulizia, akasema kesho ukifika tu mfuate.
Sasa popote na kesho nakuja. Shoga yangu mimi na nyumbani, nimeacha nyumbani pachafu. Sijui nikaoshe vyombo. Baadaye shoga yangu.
Haya, mimi nipo.
Haya poa.
Afadhali shehe wangu nimekutana na wewe. Kweli Mungu sio Asumani, Mungu sio Abdalla. Shehe, jana nimefika kwako shehe wangu. Nimemuuliza mdogo wako kaniambia haupo. Na huu mguu ulikuwa kuja kwako. Afadhali nimekutana na wewe. Shehe wangu, uliniambia nifanye maandalizi. Nimefanya maandalizi yote kwa ajili ya kisomo. Nimeandaa udi, nimeandaa marashi kwa ajili ya kisomo shehe wangu. Lakini haujatokea shehe, na hii nilikuwa nimekuja hapa nikufuate kwa ajili ya kwenda kupiga kisomo pale nyumbani. Yule mpangaji kashindikana.
Cha kwanza, Waislamu sisi tukikutana lazima ianze na neno asalamu alaykum. Wewe umeniona tu shehe, sijui maandalizi tuliofanya yote tushafanya, tunakungoja wewe. Alafu huu ni muda wa masjidi, Ni muda wa ibada. Hii ni saa 7 shehe wangu. Natakiwa kwenda kuswali na sio kusikiliza maneno yako. Hivi binadamu sasa hivi nyewe mpoje? Hivi wewe jambo ushaliona kwako ni gumu, uliwezi, limekubana, limekushika, limekunganga, lipo tight. Unaona sasa ili nimpate mtu wa kumtupia jambo hili, ili kamkaze, likamshike, likamkabelo. Hivi binadamu sasa hivi mmekuaje? Sasa kafirullah. Nusu nipigwe mshipa. Mshipa. Nusu nipigwe mshipa she. Sasa hivi unakutana mimi she nimeandaa sijui nini, nakwambiaje? Cha kwanza nakuheshimu na nakuheshimu sana na nakuheshimu kwanza mpaka umenisimamisha hapa. Nimesimama kwa busara zangu. Sitaki mazoea na wewe, sitaki udugu na wewe, sitaki tujuane. Na kunapoendea sasa, usiponisikiliza nitakuongelea Kichina. Shan shin shon, sitaki mazoea na wewe. Sitaki kuisha.
MPANGAJI mpya yule. Sio ishapiga muuni, wamegusa wameachia ameenda kwao yule. Maana yule naye achelewi yule. Mbona shehe kabadilika ghafla, kabadilikaje huyu mwamba? Yaani kawa kama kinyonga, yani aliniambia niandae. Basi unakuta mpangaji kashaenda kwa alipo kule. Yule mwamba atatunyosha leo. Na mwamba wote sema haina shida. Kudadeki. Ishacha. Kaya.